Mjadala mkubwa sana wiki hii ni kuhusu majibizano makali yaliyotokea kati ya Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky pamoja na viongozi wakubwa wa ngazi za juu wa Marekani kwa maana ya Donald Trump pamoja na JD Vance katika ukumbi wa Oval pale Marekani, ambapo wamebishana mpaka kutaka kukichapa kabisa. Ikafikia hatua Marekani wakamfukuza Zelensky bila hata kumpa chakula. Na kwa hivi sasa majibizano hayo au mkutano ule umepewa jina la utani, unafahamika kama the shouting match. Yani wale wangekuwa nje ya kamera pengine wangepigana kabisa, maana kila mmoja alionekana kujana jaziba kutokana na majibu anayoyapata kutoka kwa mwenzake. Ila kuna mambo mawili makubwa yameonekana. Wapo wanaosema Zelensky kazingua sana kubishana na wale wa baba. Wapo wanaosema Zelensky kaonesha ukomavu kwa kutowaogopa hao watu wawili ambao wanaliongoza taifa kubwa zaidi duniani, taifa la Marekani. Majibu yote yanaweza kuwa sawa, ila swali linakuja, je, alichofanya Zelensky kitamfanya adumu zaidi ikulu ya Ukraine au kitamfanya apotee kabisa katika ulimwengu wa diplomasia pamoja na siasa za kimataifa? Maana watu aliofanya nao mabishano ndio wafadhili wakuu wake katika ile operation ya Urusi. Binafsi naona moja ya mistake kubwa kuzifanya Zelensky ni pamoja na kufanya majibizano makubwa ya namna ile mbele ya kamera za waandishi wa habari wa Marekani ambao walikuwa wanafuatilia duniani kote. Yaani kaonesha utovu wa nidhamu, pamoja na kwamba na yeye alishindwa kuheshimika kama rais wa taifa ambaye watu wake wanamheshimu kama rais. Sijui washauri wa Zelensky wakati anakwenda kwenye huo mjadala walikuwa hawajui nini kinakwenda kujadiliwa. Ijapokuwa kwa upande mwingine naona Zelensky amefanya jambo la maana kuwapunguza shobo wa Marekani kujifanya wao ndio kila kitu hapa duniani, ila mwisho wa siku za Zelensky yatamtokea puani. Ukweli unabaki pale pale kwamba Marekani wakikuchoka huwa wanakufanyia vitimbwi wakiwa wamejificha, ila utofauti kwa Zelensky ni kwamba wamemfanyia vitimbwi hadharani, jambo ambalo ni la hatari sana, na hilo jambo halijatokea kwa bahati mbaya. Marekani walipanga kabisa ili wapate sababu za kumwekea vikwazo Zelensky pamoja na Ukraine yote kwa ujumla. Kwa nini ninasema hivyo? Nitawaambia majibu ambayo yamenyooka. Ishu iko hivi. Mnakumbuka kabla ya mapigano hayajaanza mwaka 2022 ile Februari kwenye Januari, Marekani kupitia kwa Joe Biden walimhakikishia Bwana Volodymyr Zelensky kwamba wataisaidia Ukraine iwe huru kutoka katika mikono ya Urusi. Sasa kiko wapi? Ila wakati wanamwambia hivyo Zeleboy walikuwa hawataki kuweka hadharani makubaliano waliyafanya ya kuhakikisha wanajitoa kuilinda hiyo Ukraine. Sasa hilo jambo ndilo likaifanya Ukraine ione inapendwa sana. Kumbe wao wa Marekani walikuwa wametarget vitu vyao ambavyo hatimaye Trump kaja kuviweka hadharani kwamba wanataka takribani 50% ya ardhi yenye madini adimu katika taifa hilo, kitu ambacho kikaufanya ulimwengu uanze kujua ukweli wa kilichokuwa kinaendelea. And by the way, mimi nilikuwa nikizungumza miaka na miaka kwamba hakuna kitu Marekani wanaweza kakifanya eti kwa wanakupa msaada kwa sababu wanakupenda. Hilo jambo halijawahi kutokea hata siku moja. Na mkitaka kujua Marekani walikuwa wanacheza kamari katika maisha ya watu wa Ukraini, kuna kauli moja akaitoa Trump katika mabishano hayo, akasema hivi, naomba nimnukuu: tutamaliza vita hivi au waache wapigane waone kitakachotokea. Yaani kiongozi huyo wa Marekani anasema kuwa bila Marekani Zelensky hawezi kushinda vita. Anasema askari 2000 wa Ukraine wamekufa wiki hii. Anasema nina wasiwasi kuhusu wanajeshi wa Ukraine na Urusi, nina wasiwasi kuhusu kila mtu. Lakini pia Trump aliulizwa ikiwa kweli alimfukuza Zelensky nje ya ikulu, akasema sio lazima nikwambie jambo hilo, nadhani wote mnajua jibu nini ambacho kilitokea. Sasa naomba nikazie hili jibu la kusema tutamaliza vita hivi au waache wapigane waone kitakachotokea. Haya majibu yanamaanisha ule mkutano wa kwanza wa Sergei Lavrov umetoa maamuzi ambayo Marekani inajaribu kuwaambia Ukraini kwamba ndugu zenu Urusi wana jambo lao. Yaani jibu hili kwa mkiendelea kupigana mtaona kitakachotokea. Maana yake Urusi ana maamuzi magumu mazito ambayo Marekani hatoingilia kamwe pindi Urusi watakapoamua kufanya maamuzi hayo. Zelensky anashindwa kusoma alama za nyakati, anaona bora akimbilie Uingereza huko kwa akina Keir Starmer ambao wanampa moyo ambao haupo. Wao wanachojaribu ni kujifanya wapo upande wa Ukraini, ila wanajua wao hawawezi toboa bila hiyo Marekani kwa sababu ya mikataba ya ushirikiano Waliosain kati ya Marekani pamoja nayo mataifa ya Ulaya kama Uingereza, Canada, Ufaransa, Ujerumani, Poland pamoja na mataifa mengine. Sasa watu wakajiuliza, hivi kwa kilichotokea, option ambayo imebaki kwa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ni ipi? Majibu ninayo. Option aliyobakiza sasa ni Bwana Zelensky ni kumuomba tu msamaha Putin. Yani hiyo ndiyo itakuwa pona pona yake. Maana sioni taifa lolote la Ulaya ambalo litakuwa tayari kupigwa na Urusi kisa kuisaidia Ukraine. Yani hilo taifa halipo kabisa, maana wote wanaitegemea Marekani kufanya vitisho ambavyo havina maana yoyote mbele ya serikali ya Urusi. Kwa mliofuatilia vizuri haya maongezi ya hao jamaa watatu, mtakuwa mmeona wakati Zelensky anajibishana na Rais Trump pamoja na makamu wa Rais JD Vance, balozi wa Ukraine nchini Marekani alikuwa ameinamisha kichwa chake na kusikitika, anajua kinachofuatia ndio utakuwa mwisho wa Bwana Zelensky. Hapa Zelensky ndio anakumbuka kwamba kosa kubwa alilowahi kulifanya na litamfanya limtese miaka yote ni kuvunja ule mkataba wa Minsk 1 na Minsk 2 pamoja na kuvunja mazungumzo ya Ankara ya mwezi wa 4 mwaka 2022 aliposhawishiwa na aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza wakati huo anayefahamika kama Boris Johnson kwamba aendelee kupigana, wao watu wa Uingereza wataisaidia hiyo Ukraine. Sasa nataka niwakumbushe kidogo kwenye ule mkataba wa Minsk ambao ulifahamika kama Minsk Agreement 1 and 2. Hii ilikuwa ni mikataba miwili ambayo ilikusudiwa kumaliza mzozo mashariki mwa Ukraine kati ya serikali ya Ukraine pamoja na waasi wanaoungwa mkono na Urusi katika maeneo ya Donetsk pamoja na kule Luhansk. Minsk ya kwanza au makubaliano ya Minsk ya kwanza yalifanyika tarehe 5 Septemba mwaka 2014, na huu ulikuwa ni mkataba ambao ulisainiwa na wawakilishi wa Ukraine, waasi wa Donetsk pamoja na Luhansk, kwa maana ya wale raia wa Donetsk pamoja na Luhansk ambao walikuwa wanataka kujitenga na Ukraine, pamoja na shirika la usalama na ushirikiano la Ulaya linafahamika kama OSCE pamoja na Urusi. Na vipengele muhimu ambavyo vilikuwepo kwenye hiyo Minsk Agreement 1 ilikuwa kwanza, kusitisha mapigano mara moja; pili, kuondoa vikosi vya kijeshi kutoka katika mstari wa mbele; tatu, kutoa msamaha kwa wapiganaji ambao walikuwa wamejihusisha na vita; na nne, kuanzisha mazungumzo kuhusu hali ya baadaye kwenye maeneo ya Donetsk pamoja na Luhansk. Hiyo ilikuwa ni Minsk Agreement 1. Hata hivyo, makubaliano hayo hayakudumu kwa sababu mapigano yaliendelea. Sasa ikaja ikafanyika Minsk 2 ambayo ilikuwa ni Februari 12 mwaka 2015. Yani ilikuwa ni siku chache tu baada ya ile ya kwanza kufail. Baada ya hiyo Minsk ya kwanza kushindikana, basi ikafanyika hiyo Minsk ya pili. Sasa kwenye Minsk ya pili mataifa ambayo yalishiriki yaliongezeka. Maana hapa aliongezeka Ujerumani, akaongezeka Ufaransa, ikawepo Ukraine yenyewe, ikawepo Urusi, ambapo hiyo agreement ilikuwa imepewa jina maarufu kama Normandy Format, ambayo makubaliano hayo sasa yalijumuisha kusitisha mapigano mara moja, kuondoa silaha nzito kutoka katika mstari wa mbele, Ukraine kurejesha udhibiti wa mpaka wake na Urusi, kutoa hadhi maalum kwa Donetsk pamoja na Luhansk, pamoja na kufanyika kwa uchaguzi katika maeneo hayo kwa mujibu wa sheria za Ukraine. Mnaweza mkaona kwamba ile Minsk Agreement 1 na Minsk Agreement 2 zilikuwa ni, yani vipengele ambavyo vilikuwepo kwenye Minsk Agreement 1 vilikuwa ni vichache kuliko vipengele vya Minsk Agreement 2. Kwa maana Ukraine kama wangekuwa wamekubaliana na hiyo Minsk Agreement 1 walikuwa tayari wameshakula bingo, kwa sababu walikuwa na uwezo sasa wa kufanya mambo yao. Yani hiyo ndiyo ilikuwa mikataba ambayo ingemaliza kabisa haya mapigano na pengine tusingeingia katika vita hii ya sasa, ambapo sasa magharibi wenyewe wameanza kuparuana, NATO imegawanyika, huku mashuhuri wa Marekani au imani ya Marekani kwa watu wake ikizidi kuongezeka kila uchao. Chukueni hii kutoka kwangu leo. Russia na Marekani wanaenda kugawana hiyo nchi sio muda mrefu. Hiyo Ujerumani, Uingereza, Canada, Ufaransa wacha ziendelee kumdanganya comedian kuwa zitaisaidia au zitaziba hilo gap la hela, wakati wao wenyewe wanategemea kuzipata kutoka Marekani. Sifa mojawapo ya kijinga ya Marekani ni kwamba wao haijalishi mlikuwa marafiki kiasi gani, mnaweza geuka kuwa maadui wakubwa sana. Mpaka tunapoongea kwa sasa tayari Ukraine imeanza kuwekewa vikwazo ambavyo vitaigharimu hiyo nchi, itakuwa kama ilivyokuwa kule Zimbabwe. Najua wale wazee wa zamani kidogo mnakumbuka Zimbabwe, kitu ambacho kilitokea. Mnafahamu baada ya Robert Mugabe kuanza ile migogoro na Marekani, walimwekea vikwazo ambavyo ile Zimbabwe haitakaa isahau. Maana ulikuwa unaweza ukachukua pesa kwenye gunia halafu haitoshi hata kununua soda.
Sasa moja kati ya mashirika ambayo yalijigamba kwamba yataendelea kuisaidia Ukraine ilikuwa ni pamoja na NATO. Sasa wao wamejitoa huko, wanamtaka Zelensky amuombe msamaha Trump na warejeshe uhusiano wao ambao umekanyagwa hiyo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amemtaka rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kurekebisha uhusiano wake na rais wa Marekani Donald Trump Jr. kufuatia mvutano ambao umetokea katika ikulu ya White House. Zelensky alifuta ziara yake ya Washington mapema bila kusaini makubaliano ya madeni na Marekani baada ya malumbano makali kati yake pamoja na Trump mbele ya waandishi wa habari. Baadaye Trump aliripotiwa kuagiza maafisa wake kuwaambia ujumbe wa Ukraine uondoke ikulu licha ya upinzani kutoka kwa Ukraine. Sasa katibu wa NATO anasema, naomba ni mnukuu, muhimu kwa Rais Zelensky ni kutafuta njia ya kurejesha uhusiano wake na rais wa Marekani pamoja na uongozi wa juu wa pale Marekani. Rutte ambaye amezungumza na Zelensky mara mbili tangu tukio hilo limetokee, ametaja malumbano ya hadharani kama malumbano ambayo yametokea kwa bahati mbaya. Katibu mkuu huyo akaongeza kuwa tunapaswa kumpa Trump sifa kwa kusambaza silaha kwa Ukraine katika muhula wake wa kwanza wa urais, akisisitiza kwamba Marekani inapaswa kuheshimiwa kwa msaada wake. Kauli za Rutte zinakuja huku viongozi kadhaa wa Ulaya mnamo Februari 28 wakirejelea uungwaji mkono wao kwa Ukraine pamoja na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya anafahamika kama Kaja Kallas, yeye amesisitiza dhamira ya EU kuongeza msaada kwa Ukraine ili kuiwezesha kuendelea kupambana na mashambulizi dhidi ya Urusi. Ninamnukuu Kaja Kallas anasema, leo imekuwa dhahiri kwamba dunia huru inahitaji kiongozi mpya. Ni jukumu letu sisi wazungu kuchukua changamoto hii, Kallas aliandika kupitia katika mtandao wa X. Ifahamike si kwamba Zelensky ajui alichofanya kuwa ni cha kijinga, anajua sana. Maana baada ya mvutano huo Zelensky alionekana kwenye vyombo vya habari akijaribu kurekebisha uhusiano ambao umeharibika na Trump, akasema na mnukuu, sisi ni washirika wa karibu sana. Nadhani aina hii ya mvutano sio nzuri kwa pande zote mbili, lakini rais wa Ukraine amekoma akisema haoni haja ya kuomba msamaha kwa Trump baada ya mabishano hayo makali katika ikulu ya White House. Anasema hapana, na mheshimu rais na namheshimu watu wote wa Marekani, na ninadhani tunapaswa kuwa wawazi na waaminifu sana, na sioni kama tumefanya jambo baya. Nadhani kuna baadhi ya mambo ambayo tunapaswa kujadili nje ya vyombo vya habari, huku tukiheshimu demokrasia pamoja na uhuru wa vyombo vya habari. Baadaye akaja waziri wa mambo ya nje wa Marekani anafahamika kama Marco Rubio, ambaye huyu alikutana na ule ujumbe wa Urusi kule mjini Riyadh, Saudi Arabia, ambapo walijadiliana namna gani ya kumaliza mgogoro. Amemtaka rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kuomba radhi kwa namna ambavyo mkutano ule ulifanyika, akitilia mashaka ikiwa kiongozi huyo wa Ukraine ana dhamira ya kweli ya kuleta amani. Alipoulizwa ikiwa anaamini uhusiano huo unaweza kurekebishwa baada ya mvutano huo, Zelensky alijibu ndio, bila shaka, kwa sababu huu ni zaidi ya uhusiano wa rais pekee, ni uhusiano wa kihistoria kati ya mataifa haya mawili. Wanaomdanganya Zelensky watakuja kujuta siku si nyingi, maana hiyo Uingereza ambayo leo inasema itaisaidia hiyo Ukraine haina namna, haina kitu cha kuisaidia Ukraine. Of course ndio tunafahamu walipeleka zile Storm Shadow, walipeleka yale ma-Hurricanes pamoja na silaha nyingine, lakini do or die, hakuna taifa ambalo linaweza likawa ni mbadala wa Marekani pale nchini Ukraine. Marekani itajiondoa kwenye muungano wa NATO huko siku si nyingi. Mark my word, leo tarehe 2 mwezi wa 3 2025.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.